Balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Sikia mke wangu, naona nitoke. Na unajua jamaa ameshanipigia simu, amesema kwamba kuna mzigo inabidi nikaufuate, na kama unavyojua na ndoa yetu imepita, huyo rafiki yangu mwenyewe hakufika hapa wala hakuhudhuria sherehe yetu. Sasa kaniambia kuna kizawadi anataka akanipe, sijui zawadi gani. Kwa lengo naofikiria sasa hivi nitoke mapema ili nikuwahi, nirudi mapema nikuwahi mke wangu. Eh?
Sawa mume wangu. Kingine usijali. Mimi nimejaa tele kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe nenda, ukirudi utanikuta. Dua zangu ziko pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kila unapoenda, kila kitu kitakuwa na heri kwako.
Ah, sawa mke wangu. Eh. Ah.
Nakupenda mume wangu.
Na mimi nakupenda pia.
Bye.
Sawa, ushinde salama.
Haya.
Sasa mgosi, hii 2000 unaonipa ni ya nini hii?
Au ndo matatizo yako. Sasa si yako ya kazi ya leo. Si posho yako hiyo.
Yaani mgosi, kuna kauli watu wanasema kwamba kila kitu kina mbwembwe lakini haja kubwa haina mbwembwe, maana ukileta mbwembwe mzigo umeuacha pembeni. Lakini wewe sasa unataka ulete mbwembwe kwenye hela, akati hela nao haina mbwembwe. Mgosi, juzi umenipa 2000 mgosi. Mimi nimekubali. Jana umenipa 2000 mgosi, nimesema sisemi maana nikisema nitagumia. Leo tena mgosi umenipa 2000 tena mgosi. Au bwana ni ukachala, huo ni usela bobu msela unaotaka kuleta. Mimi mwenyewe mbona ni msela, alafu hizo pigo ambazo unataka kuzileta mimi nimezichoka. Mimi mwenyewe ni msela kitambo, ni muuni. Mimi mwenyewe ni msela hadi ni muuni wa huko Mashewa, huko Lushoto, huko Magoba. Mimi mwenyewe ni msela mpaka Wadaruni wananijua.
Sikia nikwambie kitu. Unajua mjomba wako kaja kwangu analalamika. Anaumiza kichwa kwamba wewe unapataje ajira. Nakupa leo 2000 unadharau. Wewe unaona ndogo hiyo?
Hata yaani mgosi, kuanzia asubuhi sisi tunazunguluka. Tumeenda sijui Mposta, tumeenda Magomeni, tumeenda Kariakoo mgosi, na leo kwa macho yangu nimeona kabisa umepata pesa shilingi 140,000, alafu unakuja unanipa 2000 mgosi. Huo usela unaotaka kuleta mgosi wa zamani. Huo ni ukachala wa zamani mgosi. Huyo mjomba wangu mwenyewe alivyonitoa huko kijijini hakuniambia kama anakuja kumsukuma mlevi kama wewe. Yaani wewe ni mlemavu alafu bado unakunywa mipombe. Sana na mimi msela bwana.
Sasa wewe sikia. Unaenda wapi? Unaniachaje hapa? Nipeleke nyumbani niache wewe endelea na shughuli zako.
Usitake kunifollow back. Usitake kunicomment mgosi. Niache na maisha yangu. Kwanza wewe ni mtu gani ambaye hujihurumii mgosi wewe? Wewe mbona yani wewe Mungu hata kukuweka hivyo Mungu amekupunguza spidi wewe. Unapenda wanawake mgosi wewe, hujihurumii. Mgosi wewe unakunywa pombe na hali hiyo mgosi. Mgosi, don't follow me. Usinifate fate. Na hata huyo mjomba akikuuliza mjomba wangu yuko wapi, mwambie siku hizi sitaki shobo. Kazi yako nimeacha, sitaki.
Wewe. Hey, Mgosi. Ananiacha kweli, sasa mimi nitaondokaje hapa? Halo, blaza, samani nakuomba. Samani blaza.
Hawa walemavu hawa utasikia tu haya, naomba msaada, msaada kwenye tuta nipeleke pale. Alafu utapata thawabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mimi sijakula, natumia nguvu zangu. Unasimama swala thawabu tu peke yake.
Samani blaza nakuomba.
Sawa, nimekusikia baba, usinilazimishe basi nitakuwa siji hivi.
Samani kakaangu nakuomba.
Ndio.
Samani sana. Nilikuwa naomba unisogeze tu nyumbani hapa, nakuomba blaza.
Bila samani, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Umeelewa? Mimi unavyoniona hapa nilipo sina uwezo wa kukusukuma wala kukupeleka kokote. Kwanza nina njaa. Yaani hapa nilipo ninavyokuambia nina njaa. Yaani si nisemeje sijui.
Basi.
Kama ndio hivyo, kama hujapata chochote basi mimi nitakusaidia, nitakupa kazi, nitakupa mchongo mzuri kabisa.
Wewe unipe ajira mimi wewe? Wewe mlemavu gani wewe unanipa mimi ajira wakati mwenyewe hapo ulipo unaomba omba, unaomba Mungu upate riziki. Utanipa ajira gani mimi wewe?
Sasa baba nikwambie kitu. Yaani umeona mimi hapa, kutoka hapo Kilisukuma kwenda mjini. Kwenda tu mjini. Nikaenda Kariakoo, tukaenda pale Posta, tukaja hapa Buguruni, wapi? Mimi kwa siku naweza nikatengeza hata 200,000.
Wewe bwana wewe. Wewe unaweza kuomba mpaka upate 200,000 wewe 150,000 wewe.
Mbona ndogo hii? Mimi siombi kupata 200, 300 bwana. Sasa mimi nikipata 200,000, nikikupa shilingi 50,000 hujapata pesa.
Ha?
Yaani mimi huko mjini huko kote na jinsi mimi nilivyo, yaani watu wanionea huruma kishenzi.
Yaani sema sijakusikia.
Na siku ikichanganya nakupa hata 70.
Wewe unanipa 50,000 au 70,000? Ah, we Mungu, alhamdulillah umenijalia riziki mimi wakati huo napuyanga nahangaika kutafuta kazi. Leo hii kazi kiubwete kabisa kwa huyu mlemavu. Jamani, kweli usimdharau binadamu, usimdharau mtu, kila mtu ana haki yake. Mungu nijalie. Oya, tuko pamoja. Ah, kwa hiyo we bwana mkubwa una uhakika kabisa na iko ambacho unakizungumza.
Wewe unachukua ukifika tu jioni unachukua 50,000 yako.
Ah, limekwisha hilo. Unakalia wapi? Nikuburuzi hapa hata sofa zito hapa.
Mimi niko hapo bondeni.
Hapa kupita bondeni. Nilikwambia bondeni siliwezi kwa sababu ulikuwa unaongea neno hela. Lakini umesema neno hela cha mtoto tu, bonde dogo dogo hilo.
Kuna mapenzi ogopa matapeli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Wenzetu.
Wewe baba unakula kitu gani?
Hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Eh?
Hakuna mapenzi ogopa matapeli. Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Ukiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua. Ukiacha we kuna mwingine anachukua na kula. UGAIGAI, UGAIGAI, UGAIGAI.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini unajua kitu kimoja. Japo kwamba tumeongea mambo mengine yote, lakini mimi lazima nikulaumu katika hili. Kwa sababu tulishapanga. Kwa nini kwenye ndoa yangu kuja? Ndio inaponiuma. Kwa nini ndoa yangu mimi wewe usihudhurie na wewe ni rafiki yangu wa karibu? Sijui umeelewa? Nikasema wacha nikwambie, lakini hiyo isiwe tatizo. Sijui tumeelewana? Wewe ni ndugu yangu, au sio?
Kwanza niseme Bwana Mudi hongera sana. Jambo ulilofanya ni jambo kubwa na Mwenyezi Mungu kishalitilia neema. Nikushukuru sana. Na pia nilichokuitia Bwana Mudi, ndugu yako tumesumbuana. Ameniacha sehemu mbaya sana Bwana Mudi. Ameniacha kwenye mateso makubwa barabarani huko. Akasema hataki kufanya kazi na mimi, sijui hela naompa ndogo, shilingi 40,000 30 nampa, anasema ndogo. Anataka nimpe shilingi ngapi mimi?
Ngoja kwanza. Shilingi 30,000. Shilingi 30,000 mjomba hataki. Hii kuna mitoto mingine mibogazi, eh?
Mpaka 45 kuna muda mwingine nampa.
Sasa huyu anataka kazi ya aina gani? Kwa sababu kama shilingi 30,000 maana yake huyu anapata hela nyingi kuliko ni mtumishi wa serikali. Sasa utake shilingi 30,000 unataka shilingi. Uje mjomba yule amezoea kukaa, yule mjomba wangu mimi yule. Amezoea kukaa kaa nyumbani kutegemea mimi labda niende nirudi apate kula, abonjoe. Hey, yani leo hey, 30,000. Shilingi 30,000 unampa, anakuja kwangu analalamika, oh jamaa ananigea 2,000 3,000. Mimi unajua najiuliza. Sababu ninavyokujua wewe ndugu yangu hauna roho hiyo. Wewe roho yako ni safi kabisa imenyooka.
Na mimi nimemchukulia yule kama ndugu yangu, kama tunavyoishi mimi naye Bwana Mudi. Nimemchukulia kama ndugu yangu, akija 40, kuna muda mwingine anakuja sijui nini nini, nampa tu ambazo hela ambazo zile kwenye mahesabu. Ukiacha ambazo ukifika jioni nampa 40 labda 30. Kila kitu anachokitaka mchana, nguo, muda mwingine mimi namfanyia mimi mwenyewe.
Lakini wewe niachie mimi.
Kanivuruga. Kanivuruga Bwana Mudi mpaka nimekuita hivi nikajua kwa sababu wewe ndo msaada wangu mimi, vitu vingi unanisaidia, japo najua kweli sijatenda haki kutokuja kwenye nani kwenye harusi kwa sababu sina mtu akunileta, nika sikuweza kuja, lakini nikasema nikuone, nikupigie simu nikuone kwa sababu unaweza wewe ukanitafutia tena kijana kwa kuja kunisaidia hii, na unavyojua mimi siwezi kutoka bila kupata mtu wa kunipushi. Mimi Bwana Mudi nikuombe kama inawezekana unitafutie kijana ambaye ametulia kama ule kijana yule kaja kuharibu tu mwishoni tu kwetu machepele machepele. Yule alivyoniacha kule barabarani nikampata kijana mmoja hivi, lakini yule kijana kama simwamini, kama mvuta mvuta bangi sijui mara, yani haeleweki lakini ni wa moto, aonekana na mambo mengi, yani mpaka mwenyewe namuogopa. Sasa nikasema hapa nimpigie Mudi kwa sababu Mudi ni mtu mstaarabu na ni mtu wa watu, naweza nikapata mtu mstaarabu kama yule wa awali. Ndio kubwa la kupigia simu Bwana Mudi.
Mimi na vijana wawili. Ninao mimi vijana wawili. Nitakuletea wafanye kazi.
Sasa bwana Mudi, bwana wawili mimi nitalipa nini ndugu yangu? Na unajua kama hali yangu wenyewe nitoke ndo nile.
Kweli changamoto za pesa mimi najua na utafutaji wako. Lakini wao hawana shida. Hicho hicho ambacho unamlipa mtu mmoja, unaweza ukawalipa wao wawili. Na wala wasiwe na ulalamishi. Hawana shida. Ni watu ambao wanapendana, unajua eh? Kwanza huwezi kumchukua mmoja mmoja ukamwacha. Huwa wanapenda kufuatana. Kila sehemu wako wawili. Yaani wasipokwenda wakiwa wawili ujue labda chooni tu.
Ina maana sasa watakuwa wananisukuma wote au wanakuwa wanabadilishana? Maana mimi nasukuma na mtu mmoja.
Si wanaweza wakapokezana. Au wanaweza akasukuma hata mmoja tuna wakawa kilo safi katika hayo malipo.
Hapo sawa.
We mgosi. We wapi?
Sinaingia kwa shangazi kwenda kula mjomba.
Kwa shangazi kula chakula. Kula chakula kwa shangazi. Hicho chakula kwa shangazi yako kama hujui kuna mwanaume anayokitafuta. Wewe mimi nimekutafutia kazi, si ndio? Sasa nimekutafutia kazi kwa mtu mstaarabu, mwaminifu, mwenye moyo wa upendo. Cha ajabu unaenda kukataa kazi wakati pesa unalipwa.
Hapo kweli mjomba, ndio maana kanakuja kale kanyimbo ka hasidi hasidi mtu mbaya, ndio maana anakonda kiroho mbaya. Hasidi hana sababu mjomba akikuchukia kwa sababu gani unajua? Yule jamaa mimi ananitumikisha, ananifanya kama vile hantobo, ananifanya kama vile mimi sina akili, wakati mimi mwenyewe ni msela kitambo afu nkachala. Ulivyonitoa mimi Lushoto kweli ukasema nakuja kufanya kazi. Mimi yule jamaa nazunguka naye kwa siku ananipa shilingi 2000, hata kama niweka chala unakubali?
Wewe umeanza kuwa mnafiki, si ndio? Umeanza kuwa mnafiki? Yaani yule akupe buku mbili wewe? Kwa mizunguko ya mji mzima mnazunguka jioni mnarudi akupe buku mbili. Yeye ana moyo wa huruma. Eh? Mimi nimeshakujua umeanza kuwa Mario. Wewe umeanza kuwa lezilezi. Unategemea vya kugewa, si ndio? Sasa na wewe katafute watakao kugea. Kama unafikiri Mario ni rahisi, katafute watakao kugea. Lakini kwa mjomba wako humu hautaingia. Na huo lezilezi ndio utakuumiza. Kwa sababu mimi nimekuambia vizuri tu. Mjomba nikupeleke jeshini. Ukasema oh, kazi hii mimi siwezi, ni ngumu. Sasa mbona kazi ya sasa hivi nilokupa ni rahisi tu? Tena kazi ya kumkokota tu ule jamaa. Tena nawe imekushinda. Si ndio? Sasa wewe sijui nikupeleke gereji au nikususe moja kwa moja.
Mimi najua mjomba kabisa kwamba itakuwa ni ngumu kunielewa kwa sababu kila anayeomba ngoma lazima atavutia kwake. Kusema cha ukweli vile mimi ananipa shilingi 2000 tina zunguluka huko posta, tina zunguluka huko sijui Kariakoo, halafu anakuja ananipa 2000 hata kama ni wewe mjomba unakubali. Ndio maana mimi nikanchenchia nikamwambia bwana, hii kazi yako tunamalizana kimasai.
Mjomba sikia. Mimi niseme pote ile mbali, acha nigombane na dada. Wewe mimi nimekupangia chumba. Kazi utaki, ile kodi nitaendelea kulipa mimi? Eh? Mimi wacha nigombane na dada yangu. Kimsingi mjomba mimi sitaki kukuona. Hapa usije kula. Yaani hapa usije kula. Nyumba hii usiingie kwa ajili ya chakula mjomba. Kwa heri, nimemaliza.
UGAIGAI, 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 UGAIGAI.
Wewe. Wewe unaenda wapi mwanangu?
Unaenda wapi? Swali lako unaniuliza mimi kama demu wako. Kuna nini unaniuliza mimi nakwenda wapi? Wakati wewe jana ulikuwa unashirikiana na yule Kamugisha ukaanza kuninunia, ikafikia kipindi mpaka tumelala mzungu wa nne.
Mzungu wa nne, mimi demu wako. Na alaje mzungu wa nne mimi demu wako?
Wewe si swaiba yangu.
Bwana chunga chungio. Aside that, mimi ningeenda China, ningekupiga style moja inaitwa Maigeli.
Wewe, mimi nilikaa China kwa kipindi chote mpaka najua lugha ya Kichina ile shingwa chukwa titie chukwa chukwa. Yaani sijawahi kukupiga hata siku moja mpigo wa jegele.
Wewe Kichina unakijua wapi? Wewe umepita kwenye ubalozi wa Kichina pale, umesikia China unaongea hivyo, umechukua maneno alifanya balozi. Wewe usiniongopee mimi. Mimi nakujua wewe matumbi si mtengelee kwa Mbagala huko. Acha kuniongopea wewe.
Wewe sikiliza wewe, mimi nilikuwa pale ubalozi wa China ndio nilikuwa nafagia fagia, lakini je, ukifagia fagia sio umeenda China. Ukiingia ndani ya ubalozi si uko China kule, si ubalozi wa China ule.
Alafu wewe muongo wewe. Waongope watu wa Mbagala. Kwa sikiza bwana. Ishi iko hivi. Bwana Mudi mimi kanipigia simu. Kuna mchongo hapa, mchongo unaitwa chap chap. Kwa kaniambia mbebe mwanao bwana chumvi nyingi, aje hapa msaini wa mchongo, mfanye maisha.
Mimi sitaki kufanya mchongo wowote na Bwana Mudi.
What?
Mudi tumemfanyia ushenga sisi, katogea 10,000 10,000 mpaka siku anaoa anatogea 10,000 10,000. Sisi kugea 10,000 10,000 si watoto.
Ah, we chumvi, yani 10,000 mara hii unaiona ndogo. Wewe 10,000 unaona ndogo. Wewe utakopewe laki. Ukitakopewe laki, yule kwa wanajeshi wake amepata vihela hela vidogo vidogo hapa na pale, ameamua kutupa 10,000 ili mradi kifuta jasho. Sasa wewe 10,000 unaona ndogo, wewe utauponza.
Wewe sikia, sikia. Ah, mimi kwa bahati nzuri sasa hivi nishaenda kupata kazi, yani na maana na kazi yangu ambao kazi endelevu na ofisi kabisa ambayo kwa siku naweza nikarudi na 50,000 ama 70,000. Kwa hiyo basi Nikwambie na kuhusu nini?
Mbona mimi hujaniambia?
Wewe si ulinuna jana? Sikia bwana. Cha kukifanya ni kitu kimoja bwana mkubwa. Wewe kapambane na Mudi wako ukaforce shilingi 10,000, mimi naforce 50,000 au 70.
UGAIGAI. Yeah. La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo, UGAIGAI fundo mubashala.